Serikali ya kaunti ya Lamu imetoa ruzuku ya shilingi milioni 200 kwa vikundi vya wakulima, wavuvi na wafugaji ili kujiendeleza kibiashara baada ya kukabiliwa na makali ya ukame kwa muda mrefu.
Baada ya kiangazi kikali kushuhudiwa kaunti ya Lamu pamoja na janga la virusi vya corona, sasa serikali ya kaunti imewapa ruzuku baadhi ya wenyeji wapate kujiinua kiuchumi, fedha zinazolenga pia vijana ili kuanzisha biashara, kwani wengi wamekamilisha masomo lakini hawana ajira za kujitegemea.
Hizi pesa tukipata tuwekeze kwenye miradi ya biashara, kilimo, ili izae, halafu tule kile kizao, yani mazao, lakini rasilimali tuichunge isiponyoke ikatupotea, sio?
Wakazi waliopokea fedha hizo na matumaini makubwa kwamba huenda vikundi vyao vya kibiashara vikaimarika pakubwa, vikundi zaidi ya 2,000 vikinufaika na fedha hizo.
Mara hii alhamdulillah, naona kama tumepata milioni 1. Kwa hivyo inatusaidia hii boti na engine pia kwenda kuvua sasa bahari kubwa.
Na kiwango cha asali kitaweza kuongezeka. Kwa sababu gani? Tuna mpangilio wa kununua BFs kama 200 ya kuongeza zile ambazo tulikuwa nazo, ya kwamba tuhakikishe kwamba imekuwa na imeimarika.
Tuko na changamoto mara mingi tukitoa hizi samaki baharini kuweka wanaweza haribika. Sasa zitatusaidia tununue mafriza ambao hata kama ni siku 2 siku 3 tutaweza kuhifadhi samaki.
Serikali ya kaunti ya Lamu imepokea shilingi milioni 300 kutoka shirika la Climate Smart chini ya ufadhili wa Benki Kuu ya Dunia ili kuwezesha mashirika na vikundi vya wakulima, wafugaji, wavuvi wa Lamu waweze kujiinua katika biashara zao.
Na huu mradi ni mradi ambayo unasaidia wakulima kwa kuwawezesha katika ufugaji, ukulima, uvuvi wote kwa kuweza kupewa grants ambayo ni pesa ambayo wanapewa si ya kuweza kurudisha kulipa, ambayo wanaomba kama kikundi, lakini kila mmoja anaweza kukamilisha huyo mradi nyumbani kwake.
Himizo limetolewa kwa wakazi wa Lamu ambao wameweza kupokea ruzuku hii, kuona kwamba wanaitumia kwa njia inayostahili katika kujiimarisha, kujiinua kiuchumi. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.